Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa ni kupongezeni kwa kuingia mwezi mtukufu wa Shaabani. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubarikie katika mwezi huu na atufikishe salama tukiwa na saha na afya njema mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tupate kufunga na kufanya ibadati mbalimbali ambazo zitatuinua daraja na kutufutia madhambi yetu. Tuseme pamoja amin. Ujumbe wa leo nimependa kufikisha kwa kila Muislam na kila yule ambaye ana uchungu na ubinadamu. Yanayotegemewa ni kwamba mzayuni kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani atafanya ukatili na uuaji usiokuwa na kifani, na hili ametangaza wazi na tumepata fununu zitokazo katika ndani ya Gaza kwamba atavamia mji ambao unaitwa Rafah, huko ambako wapo zaidi ya milioni na nusu ya wananchi wetu wapendwa wa Falastini. Kwa hivyo anaandaa mzayuni kufanya ukatili, labda huenda ukawa ni ukatili ambao hajapatapo kufanya kabla ya siku kabla ya hapo. Na mimi hapa nina ujumbe kwa kila yule ambaye ni Muislamu. Tunakuta katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum, wale ambao walioambiwa na watu kwamba watu wamekukusanyikieni, fakhshawhum, basi waogopeni. Jambo hili likawafanya nini? Fazadahum imana, yani yote haya ambao wanasikia akawazidisha imani. Waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, wakasema anatutosha Mwenyezi Mungu na yeye ni mbora wa kumtegemea. Yaliyotokea ni yapi? Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadl lam yamsashum su, wakarudia katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo baada yake hawakupata baya lolote ambalo liliwagusa. Wallahu dhu fadlin adhim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadla kubwa kabisa. Lakini pia akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema innama dhalikum shaitan yukhawifu awliya, huyo ni sheitani bila shaka, yukhawifu awliyaahu, anawahofisha, anawatia hofu, anawaogopesha marafiki zake. Fala takhshawhum wakhshawun, msiwaogope hao, lakini pia muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum mu'minina, kama nyie kweli waumini. Kwa hivyo ujumbe ambao nimetaka kufikisha kwako mpendwa mtazamaji, kuanzia usiku wa leo, kuanzia leo tuanze kusoma kauli ya Mwenyezi Mungu aliyoitaja katika aya hizi ambazo nimesoma hapo punde, nayo ni hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbi Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tusome kwa nia ya kuwafariji ndugu zetu wa Palestine, bali ni kuufariji Uislamu na Waislamu ulimwengu mzima, kwa sababu hili wimbi ambalo linatoka kwa Mazayuni halitoishia Gaza, tunataka kuvamia kila aliye kwa Muislamu na kuuteketeza Uislamu. Kwa hivyo nakuombeni ndugu zangu Waislamu, tukithirishe kuanzia leo katika mwezi mtukufu wa Shaabani huu ambao tumeingia leo kwa baraka zake na utukufu wake, tukiwa tunasubiri mwezi wa Ramadhan, tukithirishe sana dunia nzima Waislamu kauli ya hasbunallahu wa ni'mal wakil, bal tuongeze na nyingine ambayo tunasema wa ufawidhu amri ila Allah, au nufawidhu amrana ila Allah, nufawidhu amra Gaza ila Allah. Tunamkabidhi Mwenyezi Mungu jambo la Gaza, tunamkabidhi Mwenyezi Mungu jambo letu, tunamkabidhi Mwenyezi Mungu jambo langu. Wa ufawidhu amra Gaza ila Allah, wa ufawidhu amra Falastina ila Allah. Yote haya nakuombeni na kuombeni, tafadhalini tusiache kusoma dua hii adhimu kabisa ambayo kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadl lam yamsashum su, basi wakarudia katika neema ya Mwenyezi Mungu ambayo baada yake hawakupatwa na libaya lolote au kibaya chochote. Ndugu zangu Waislamu, usiache kusoma kauli ya hasbi Allah wa ni'mal wakil, usiache kusoma wafawdhu amri Allah, ili angalau tuchangie kwa chochote nacho ni adhim, sisemi kama kidogo, tuchangie kwa kitu adhimu kabisa, kwa sababu tunamwegemea yule ambaye anaendesha kila kitu na atawateketeza na kuangamiza mazayuni. Tuseme insha Allah taala Mwenyezi Mungu akufikishe salama Ramadhani, lakini pia hili ujumbe huu ufikishe kwa kila mtu, uhakikishe kwamba kila Muislam atasoma dua hii kuanzia leo mpaka tufike Ramadhani insha Allah. Kwa dua zetu na baraka zake tutawateketeza mazayuni mkono kwa mkono hadi al-Aqsa.